Baba, mambo. Kwani bado siku hizi uko na uoga?
Baba hana uoga.
Na sijui kama unakumbuka Riggy G alinipea sikuku yangu.
Jamaa akiamua kufanya kitu mpaka afanye.
24th nisema tukule sikukuu pamoja.
Lakini ni mimi niliomba hiyo sikukuu. Ulinifurahisha sana sana sana.
Huyu kijana sisi tunampenda, tunamheshimu. Mimi sikupata nafasi ya kupatana na babake, lakini nimeona kazi yake kwa sababu ya kumzaa na kumlea huyu kijana.
Babangu hakukuja.
Pigiwe makofi.
Haya, lazima useme sikukuu mahali ilikuwa ndio watu waone sio uongo.
From Kasarani.
Hiyo siku ilikuwa siku ya furaha sana. Niliingia tu hivi ukaongoza na wimbo.
Roho yako nirakena. Wega tuma tuma.
Lakini wewe ulinifurahisha, watu walianza kusikia usingizi, wewe ulisemaje?
Rais na mimi hatulali.
Eh?
Na mlitoka saa ngapi juu mimi nililala?
Saa 11 asubuhi.
Ruto.
Ya?
Na wewe uliambia Riggy G aje wakati tulilala?
Riggy G tutajikaza.
Si hata wewe uliona ikifika asubuhi pesa yenye tulikuwa tumetoa.
Nimesikia ile pesa mmetoa. Hey, mpaka nikastuka. Mpaka nikaambia Riggy G, sasa tutafanya namna gani hapa?
Na sisi ulituona aje?
Nyinyi watu wa bidii bwana.
Riggy G, usiwahi choka kurudisha shukurani.
Ndikanoga nĩ gũcokia ngatho.
Eh, usichoke. Wacha nikuambie, wakati tulikuwa tumelala saa 7 hivi, kulikuwa na baridi, Ng'ang'a Dry na Sikwenye walikuwa wameweka miguu kwa gunia.
Mtoe miguu kwa gunia.
Unakumbuka ukiwaambia watoe miguu kwa gunia vile Sikwenya alikanyanga waya ikatoa sauti hiyo speaker?
Karibu hata tupoteze masikio.
Kitu ingine ilinifurahisha, Pastor Ng'ang'a hakuachwa nyuma.
We ngukune umeshika.
Sijasika, ni kama ulikuwa unarushia wenye unajua, mimi hunijui.
Nani ajui wewe Kenya hii?
Mpaka wewe unanijua, lakini wewe ndio utahesabu zile pesa tulikuwa tumekusanya. Wewe ndio umesoma sana.
Sijui kusoma lakini najua kuhesabu pesa.
Bamba ibambi.
Imepamba sana, hata weather pia imekuwa vyema.
Awangemaliza bila hiyo.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare